Baba zitambe, hey, zitambe, zitambe.
Wallahi tena bilahi, yani inakuwa kitu fresh sana kufungua interview yangu ya kwanza kabisa na sifa zitambe kwa Mwenyezi, kwa sababu yani hatukuwa tunatarajia mambo yatakuwa yanashuka kama hivi. Alafu pia sisi ndani ya studio tunapandisha mzuka kabisa, au sio? Sijui kama Jemimah unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Unanipata vizuri? Aha, karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante.
Aha, Jemimah Okwese, nyimbo yako kali sana hii.
Asante.
Ushawahi kuambiwa na mtu mwingine?
Nishaambiwa na watu.
Hebu changamka kwanza. Changamka. Changamka vile ulichangamka katika video. Kwenye video una dance sana. Mbona unakuwa mtu tofauti ndani ya studio? Hali mambo vipi lakini?
Poa sana.
Hebu tuambie, hii msimu wa corona umekuwa msimu mgumu sana na watu wamekipitia, watu wamekionaona.
Kweli.
Ndio hapo unajua mimi nilikuwa sijaona cha mtema kuni. Ndio mara ya kwanza nakutana na yeye akitema kuni. So hii corona imekupeleka vipi wewe?
Okay, hii corona imekuwa ngumu kidogo, lakini tunashukuru Mungu ametuwezesha, tuko wazima, hatujapatwa na corona, so tunashukuru tu Mungu. Yeah.
Ama huenda kawa ulipatwa na ukapona na ujui.
Tunashukuru Mungu pia kwa hayo yote.
Anyway, karibu ndani ya studio.
Asante.
So Jemimah Okwese, that's your real name kama sijakosea.
Kweli.
Mbona hukujiita JJ, J-Lo, mambo fulani ya kupakapaka mafuta majina. Mbona ukaamua tu kujiita jina lako official?
Hivyo tu niliamua kutumia tu jina zangu zenye ziko kwa kitambulisho. So hizo ni jina zangu.
Sababu gani? Kwa sababu wasanii wengi lazima wapige left and right.
Hivyo tu napenda hizo majina ndo maana.
So unafanya gospel music na ningependa sana kwanza kukurudisha way back. Wewe ni msanii ambayo kwanza mi personally wewe ni rafiki yangu mkubwa, tumetoka mbali, na ningependa kuinvite studio uongee na watu pia, kwa sababu nilipenda sauti yako na niliona kama ni madini fulani ambayo hayajakuwa discovered.
Kweli.
So wewe kwanza ni lini ulihisi unaweza kuimba na ukajitokeza kuwa utaimba?
Okay, nilianza kuimba nikiwa na miaka 7 hapo. Alafu after kama miaka 10 baadaye ndo nikaanza kuimba.
Yes.
Yeah, so ndo nikaamua sasa wacha nifuate huduma. Yeah.
Aha. So wewe wakati uliingia katika uimbaji, so ulianzaje? Unajua wewe umesema tu ulianza kuimba. Ulianzaje? Ulianzia kanisani ama ulikuwa pale nyumbani unamtumbuiza mama na mzazi pale nyumbani pengine, ama ilikuwaje kwaje yani?
Okay, nilikuwa niseme nilikuwa vile nilikuwa kwa praise and worship, nikakuja nikasema sasa wacha niende kwa music classes, ambapo sikuenda, nikaenda kwa studio hiyo siku nikidhani hapo ni music classes, so nilienda kuuliza nikaenda kumuuliza kama anaweza nifundisha vocals.
Aha.
So nilipoenda hapo akaniambia niache kumuenjoy, ndio hivyo nilianza kurecord.
Aha. Kwa nini alikuambia uache kumuenjoy?
Aliniambia hiyo sauti yako haifai kufunzwa.
Sauti tayari ndio hiyo. Sio na kitu ambacho nimekisema hapa jamani. Sauti dhahabu tu inahitaji tu kupigwa msasa, pengine randa, vitu fulani, sandpaper, alafu sauti hii dhahabu hii.
Ndio hapo. Kweli.
So nani alikuwa anakuinspire wewe kwanza kufikiria kufanya muziki? Kwa sababu katika kitu chochote kuna mtu ambaye you look up to. Ulikuwa unaangalia nani sana?
Okay, Angela Chibalonza. Alafu pia my mom.
Yes.
Yeah, so
Mamako msanii?
kujificha. Ni wale wa ni msanii, wale wa kwa ndani ya nyumba utajua ni msanii.
No, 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 lakini ni msanii.
Yeah.
Oh, so hii ni talent ambayo umerithi, kwa sababu unajua some of us by the way don't know our parents were artists, kwa sababu maybe hawakupata opportunity ya kublossom, you understand?
Yeah, ni kweli.
Lakini walikuwa pengine walikuwa na vipaji fulani. Unapata mama zetu wakati wanapeta mchele pale nyumbani, wanakagua kagua katika maharagwe, wanaimba nyimbo fulani, alafu unaona kama sauti fulani zinatoka nzuri, you understand? So inakuwa ina maana kuwa huyu mtu ana sanaa ndani yake, lakini pengine katika siku hizo, enzi hizo, alikuwa hana nafasi ya pengine kuona kama ni kitu ambacho anaweza kutumia kuingiza hela.
Yeah.
So ina maana kuwa mamako alikuwa msanii.
Ni kweli.
Ni kitu cha kurithi, sio?
Ni kweli, ni msanii. Ni kitu cha kurithi.
Vizuri sana.
Yeah.
So Sifa Nitambe ni nyimbo ambayo umefanya ya Kiafrika. Nikiangalia video yake, uandalizi, ni producer alipanga mambo haya ama ni wewe?
Okay, ni producer. Yeah, producer ndo alipanga kila kitu zenye ziko hapo. Mimi nilimuonyesha tu song akaniambia fanya hivi, fanya hivi. Hizo zote ni kazi ya producer. So siwezi sema ni mimi hapo.
Mtazamaji, kama unatazama hiyo video jamani, it's an Afro Wednesday video ambayo imeandaliwa katika mazingira ya Kiafrika, video ambayo inakuja katika zana ya Kiafrika, mandhari ya Kiafrika, yani sifa zitambe kama kawaida. So katika Sifa Zitambe, inspiration ya kuandika mziki wako ilikuwa gani? Na wewe kama Jemimah, uandishi wa mziki unajifanyia mwenyewe ama pengine kuna mtu anakufanyia writing, paperwork?
Hapana, najiandikia mwenyewe.
So you are a songwriter.
Yeah.
Apart from being a recording artist, wewe ni songwriter.
Yeah.
Kitu chengine pengine kutokana na hii nyimbo ya Sifa Zitambe, ambayo ujumbe gani ambao wewe unataka kupitisha kama Jemimah?
Hii Sifa Zitambe ni nyimbo ya furaha kwa sababu ni nyimbo niliweza kuandika after mapito mingi nilizokuwa nazo. So ndio nilikuwa narudishia Mungu sifa na utukufu zitambe mbele yake. Yeah.
Pengine ukizungumzia kuwa ni nyimbo ya furaha, mtu aelewe ni furaha gani, na ukisema ulikuwa na mapito, sasa ni mapito gani? Mimi mwenyewe hata sielewi ni mapito gani. Hebu tuambie mapito gani au ni kitu gani ambacho ulikipitia hicho?
Ni mambo tu mazito tu.
Hayo mazito ndo nataka utuambie, fafanua, weka na ujasiri. Unaweza kuwa unagusa mtu fulani pale nyumbani.
Oh. Okay. Okay, niliingia kwa early marriage.
Yes.
Yeah, so nikapitia mambo magumu, mambo mazito.
Yes. Yes.
And I thank God kwa maana alinitoa kwa hiyo ndoa nikiwa niko mzima na niko salama.
Kuna siku hapa nilikuwa nazungumzia na kuhusiana na ndoa za Kiafrika.
Yeah.
Unapata Afrika bado tuko na ile mambo ya kuwa mtu anafaa kuozwa, mtu anafaa kupewa, kufanyiwa mambo fulani, mtu anafaa kuchaguliwa mpenzi, you understand, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa wewe unasema uliingia katika ndoa ikawa mambo magumu, mambo mazito. Nini ulichokipitia huko? Kuna mtu ambaye anataka kujua, hata pengine huenda pia yeye anakuwa anakipitia na anaweza kujirescue. Kuwa tu wazi, kuwa fungua roho, sifa zitambe.
Okay, nilikuwa kwenye ndoa ilikuwa na vita. Hakuna siku niliyoipata furaha ndani ya hiyo maisha.
Yes.
Yeah, so ni hali tu za challenges zenye zilikuwa kwa hiyo marriage na mambo zingine. Hata pale nasema Mungu aliondoa aibu, kulikuwa na aibu mingi, kulikuwa na kilio, kulikuwa na mateso. Yeah, but Mungu alipokuja kunitoa mahali pale, ndio maana sifa na utukufu nazidi kumwambia zitambe mbele yake.
So wewe ulichukua step gani kuamua sasa mimi hapa ninajitoa kwa usalama ndio isije ikawa vurugu zaidi? Ulijitoa kwa ulitumia mbinu gani pengine?
Okay.
Najua it's an Afro Wednesday, tunaongea mambo ya Kiafrika.
Okay, si ati nilijitoa, nilifukuzwa.
Yes. Ah.
Unaona? So nilipofukuzwa na mimi nikasema ni sawa, Mungu amefanya yeye mwanadamu amefanya kama mwanadamu, na mimi nataka Mungu wewe ufanye kama Mungu.
Atende.
So sitarudi nyuma, kwa maana ilikuwa ni ndoa yenye unatoka, unarudi, unatoka, unarudi.
Kweli.
Yeah, unaenda unaficha wazazi, hutaki kuambia wazazi, cause wewe ukienda ulijipeleka huko nini, so unaelewa tu vitu kama hizo, cause haikuwa ndoa ya marriage, wedding nini nini. So ni aibu tu za hapa na pale. Yeah, so aliponitolea vitu nje, akaniambia nataka kuoa, sijui nini nini. That is vile ndo niliendanga.
Zitambe. So tukizungumzia kuhusiana na wewe wakati kuachana na mambo ya ndoa sasa kwenda kujitafuta wewe mwenyewe, kuna changamoto nyingi sana ambao wasichana wa kike wanapitia.
Yeah.
Ya kwanza ni hiyo, unakuwa unamwamini mtu pengine muweze kuendelezana kimaisha, alafu anakupoteza zaidi.
Yeah.
Ulijitafuta kivipi sasa wewe kuamua sasa mimi nitasimama independent na niweze kusimama na Mungu wangu na maisha yangu na marafiki wangu ambao watakuwa ni wa dhati na nijiendeleze?
Yeah. Yeah. Okay, haikuwa easy because unajua kuna wakati umetoka kwa ndoa, wakati uko na stress, uko na mambo mengi, kuna depression huwa inakuja hapo ndani.
Yes.
And I thank God kwa maana hiyo ndio kitu sikuangukia ndani. Yeah, because there was a time natamani hata kwenda kukunywa, unapata ukitaka hata kufika hapo huwezi fika hapo.
Yes.
There was a time depression sasa imekuja because nilikuwa na a lot of stress, nasema sasa huyu mtu ameshafanya hivi, maybe mimi ndo mbaya, mimi ndo ningefanya kitu fulani, huyu mtu angekuwa anafanya haya mambo anafanya.
Aha, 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 aha,
So nikaanza kuchukua blame game, kwanza kujiblame.
aha,
Unaona? But I thank God because alikuwa ananiambia si kupenda, yani si wewe, unaona?
aha. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Yeah?
Ili take time sana kuheal, almost karibia 1 year, 2 years hivi bado nikiheal.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja nikuelewe vizuri.
Yeah. Yeah.
Unasema hapa kulikuwa na blame game. Wewe kwanza unahisi kuwa wewe ndo unafanya makosa fulani.
Yeah.
Ni hisia uko nazo.
Yeah.
Lakini yeye anasema sio wewe.
Sio yeye. Yeye hakuwa hapo.
So ilikuwa ni blame game gani hii ambayo ni kama hata mimi inanisumbua kidogo kwa sababu unajua ni maisha ambayo pengine mimi nishayapitia ama nitayapitia. You understand, it's life, you understand. Ni mtaala wa maisha.
Okay.
Waswahili wanasema mtaala wa maisha. Lazima uyapitie njia fulani ndio uweze kufika sehemu fulani. So wewe ulikuwa unahisi unakosa nini? Ndio ulikuwa unahisi makosa yako ni gani?
Okay, mi nilikuwa nahisi maybe ningejaribu kufanya zaidi kuwa kama mke. Unaona? Kuna mambo mingi nilikuwa najiblame kwa hapo ndani ya hiyo marriage, because kama nilikuwa nasema kama singefanya kitu kama hii singepigwa.
Hiyo hii ndo taje sasa hii.
Okay. Hiyo, okay, unajua Sweet K, unataka nifungue zaidi ya hiyo marriage.
Funguka, hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani.
Unataka nifunguke zaidi ya hiyo marriage.
Unajua sababu ya mimi kukuita hapa ni kwa sababu I want to inspire other people, other people who are in marriages and other people ambao wanapitia mambo kama hayo.
Okay.
So just funguka, just funguka.
Okay. Yani, okay, nilikuwa najiblame for that man vile alikuwa anafanya vitu zenye alikuwa anafanya kutoka nje ya ndoa nini, anarudi, yeah, kwa ufupi, and it reaches a point that akaleta paka kwa nyumba nikiwa ndani ya nyumba.
Alikuwa na hanya kwa kifupi. Ukiwa ndani. Wewe uko ndani ya nyumba analeta mwingine.
Yeah, unaelewa sasa. So nilikuwa najiblame maybe kama ningekuwa nafanya A up to Z, ama kuna vitu ama maybe ningekuwa niko beauty zaidi. So nilikuwa najiblame kwa vitu vingi sana.
Ilifika sehemu mpaka ukaona kuwa urembo wako unaweza kuwa haujafika sehemu ambayo anataka yeye.
Yeah, maybe urembo, maybe vile sina do, yani sikuelewa hiyo kitu mpaka leo hii sijaielewa. Unaona?
Mambo fulani yalikuwa yanakusumbua, maswali mengi.
Yeah, maswali mingi yalinisumbua. Because unajua to reach a point mtu aenda akatoe mtu nje amlete kwa nyumba.
Na upo pale.
Yeah, so unajua wewe mwenyewe kuna vitu utajiuliza maswali mingi.
Kweli. Kabisa.
So alipotoa vitu nje akanitupia akaniambia wewe nenda, mimi nataka kuoa. So sasa ile akili ikaanza kuniingia sasa. Unaona? But so nikasema wacha nianze kutafuta pombe nikunywe. Maybe hapa sasa nitapata pombe nikunywe vizuri, nitoe stress.
Kwa hivyo sasa ukaingia kwenye pombe.
No, I thank God. Nilitamani kiu ilikuja ya kuanza kukunywa but sikuweza kunywa.
Lakini umesema wacha nitafute pombe nikunywe.
But sikukunywa.
So uliingia kwenye pombe.
No, sikukunywa pombe. Yeah.
Ulifanyaje? Sababu ulisema nitafute pombe nikunywe.
Ni ile wacha nitafute pombe nikunywe, nilibuy nikazieka hapo, but nilishindwa hata kukunywa.
Yes.
Nitoe na stress.
Sawa sawa. Yaani ulinunua ukaziwacha hapo hapo.
Niliziacha hapo, nilishindwa kukunywa.
Anyway, ndio mambo kama haya ambayo yanafanyika katika familia na mambo mengi tu ambayo huwaga yanatendeka katika sehemu zetu za maisha. Anaitwa Jemimah Okwese na ni msanii ambaye amefunguka mambo mengi sana katika familia, ndoa, mambo ambayo watu wengi wanapitia. Producer sijui kama ananiambia vipi. Na ameweza kuzungumza mambo ambayo nahisi tukirudi atakuwa anamalizia malizia kama Jemimah Okwese. Wacha tupate tupoze koo na maji baridi, tukirudi mambo mengi. Sifa zitambe kwa sasa hivi.